Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni saa 6 majira ya mchana ya tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025, saa 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko kote duniani, ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV mkiwa mko Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Somalia, Sudan, Afrika Kusini na sehemu zingine zote. Hapa nazungumzia bara la Afrika na wale ambao wako United States of America. Big up sana kwa Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri. Pia ndani ya Europe namuona Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Rama K kutoka Afrika Kusini, pia na Papi kutoka Afrika ya Kusini pamoja na wengine wengi, ndugu jamaa na marafiki. Mpo wengi bwana, mpo wengi ambao mko mnatutizama. So tunashukuru sana. Tutakuwa tuko na muda mzuri wa kuweza kuzungumza mambo mengi, lakini la msingi sana ni vilio ambavyo viko vinatanda ndani ya nchi ya Rwanda baada ya ambiskade iliyopoteza maafisa wa ngazi za juu wa RDF 20 ambao walifia ndani ya magari, zile gari zao za renfort ambazo walikuwa wanaenda kurenforce wenzao maeneo ya uwanja wa vita. So hilo ndio tutakwenda kuzungumzia, lakini pia nitaka tu niweze kuwakumbusha kuhusiana na operation yetu Saidia Mzalendo. Nafikiri big up kwa wote ambao wako wanaonesha nia na juhudi za kutaka kufacilitate haya mambo, kwa sababu ili jukumu ni jukumu letu sisi. Unaona, hii kozi ni kozi yetu sisi, ni wapatrioti, sisi ni wazalendo, sisi ndio wananchi. Kwa lazima sisi wenyewe tupigane kwa ajili ya nchi yetu. Unaona bwana? Tupigane kwa ajili ya nchi yetu. Kuna wale watu wengine ambao ni wa kina M23, na wao pia wako wanapigana kwa ajili ya kozi yao, kwa ngambo yao. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi sitatoka hapo kwamba nianze kudefendre M23 RDF. No. Mimi napigana kwa ngambo yetu, nasaidia na mimi wa ngambo yetu. Na nyinyi ambao mko kule ngambo ya M23, na nyinyi saidieni pia ngambo yenu. Donc tuko mwekipe mbili. Unaona? Tuko mwekipe mbili. Wako mu Real, mani mu Barca, mimi niko mu Real. Kwa hiyo mimi nafanya lokale juu ya Real, na wewe fanya lokale juu ya Barca. Sasa utaniingilia yeye mu lokale zetu zenye tu tunafanya. Hapo niko nazungumzia directement na wale ambao ni vibaraka wa M23, vibaraka wa Rwanda, vibaraka wa RDF ambao wako wanafanya confusion kutia Baraka1 TV kama media ya propaganda. Hii haiko media ya propaganda. B1 TV haiko media ya propaganda. Narudia tena. Serikali ya Kongo ilisema hivi, media yoyote ambayo itakuwa iko na diffuser mavitu ya M23 ya RDF itafungiwa. Et alors tu veux que je fasse quoi? Unataka nipingane na serikali? Mimi siko gaidi. Gaidi ndio anapinganaga na serikali. Alors lazima tufate sheria jinsi nchi nasema. Nchi nasema hapana kudiffuser mambo ya ba M23, hapana kusupport M23. Sasa mimi shangaa watu wengine wanakuwa ni wako na akili za hovyo sana. Wewe mtu anakuandikia kwamba oh, hii media ni media ya propaganda. Oh, sijui oh, ni media yenye iko ngambo ya waasi. Kwa maana ni ngambo ya mwasi. Eske mimi niko mwasi? Mimi siko mwasi, mimi siko gaidi, mimi siko adui. Nasimama kwa ajili ya kudefend nchi yangu. Hii ndio nchi yangu. Kongo ni nchi yangu. Hakuna nchi nyingine zaidi ya Kongo. Nikitoka huko sasa nikimbie hapo niende na ni Marekani. Niko mkimbizi. Sitaishi gisi ningeishi Kongo. Niende France, niende niko toujours réfugié. Leo Assad, Bashar al-Assad. Sawa? Salikimbilia nani Urusi. Me hana ile pouvoir yenye alikuwa nayo Syria. Ile pouvoir yenye alikuwa nayo Syria hana. Kule deja naenda mwinchi nyingine. Malgré yani iko mexi politique mais iko mwinchi nyingine, anafuata sheria za ile nchi. Sasa sisi hatuwezi kuwa vile. Oh, lazima tutetee taifa letu. Ndio maana ndugu zangu, nitazidi na nitaendelea kuambia kwamba tuwe tunaungana kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wako wanapigana juu ya hili taifa, na kila mtu anapigana kwa ngambo yake, anasaidia nchi kwa ngambo yake. Sisi wote hatuwezi ingia kwamba tukamate bunduki, hapana. Kuna wengine ambao ni kwa ajili ya mipango, wengine ni kwa ajili ya kuhamasisha, wengine ni kwa ajili ya kutwangana kuna. Kwa sisi wote tuna forme equipe moja yenye iko dynamique, yenye iko nguvu juu ya kufaire avancer nchi yetu na kusaidia mambo yote yaweze kukaa sawa. Kwa hiyo unaweza kaungana na Baraka1 TV kwa kutumia namba ambazo uko unaziona hapo kwa screen yako, kisha utapewa maelezo ya namba zingine ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kushughulikia hii mambo yote ambayo tuko tunafanya. So big up sana kwa wote, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, tayari bwana, na wengine wote akina Bahati, akina Papi, akina Ramakei. So kazi imekuwa ni kubwa sana. Kazi ni kubwa sana na lazima tulizungumze taifa letu ambako liko linakwenda sasa hivi. Tuko tunaelekea sehemu ambako ni nzuri. Yeah, tunaelekea sehemu nzuri, maana siku hizi ni ma victoire sur victoire. Victoire sur victoire. Unaona bwana? Mimi siko politicien ule wa siko politicien ule wa kwenda nyuma ya migongo. No, ama siko politicien, niko journaliste ambaye iko formé. Niko formé bwana. Tena sio niveau ya Congo. Nairobi na Dar es Salaam. Hapa niveau ya Congo. Donc najua nini kile niko nafanya. Najua nini ambacho niko nafanya. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja. Sasa bwana, kesi ambayo tuko nayo hapa tuligusia kidogo jana. Nikamwambia tutagusia gusia tu, tutarasharashia hivi, lakini tutakuja na package yote leo. Rwanda imeingia katika hatua ya kutoa tena majonzi kwa mara nyingine. Wanajeshi wa Rwanda ambao wanavaa ngozi ya Alliance Fleuve Congo na M23 walikiona cha moto, walikipata cha mtemakuni, walisambaratishwa, walibomolewa, waliteketezwa. Unajua kuna kuteketeza. Kuteketeza ni ile usiache hata jiwe lisimame juu ya jiwe lingine. Unateketeza usiache hata majivu yasionekane kama ni majivu, yaonekane tu ni kitu kingine. Unaona bwana? Ehe, hicho ndio kilitokea. Ni majivu lakini hayaonekani kama majivu. Hao jamaa baada ya kurudia tena kuchukua Masisi upya na wakaanza kuongeza renfort. Na watu wako wanasema, na tuko tunawaambia kuna renfort zingine ambazo ziko zinakuja pia. Tuko tunawaona kuna renfort, kuna maroli mengine mafuso hivi na ni magari madiru kama kwamba sisi ya city binatoka kule binakuja ku renforcer ba M23. Unaona? Wanakuja ku renforcer ba nani? Ba M23. Sasa sawa nakuya bakajigawa kwanza pamoja, bakaenda majipe jipe tatu, katikati wanaweka Land Cruiser. Maafisa wa RDF ndio ambao walikuwa wako ndani. Na kama jinsi unavyojua kila unité ya M23 iko chapeauté, iko piloté na maafisa wa ADF, wanani wa RDF. Unaona? Rwanda Defense Forces ndio RDF, Rwanda Defense Force de Defense Rwandaise. Wale ndio wenye wako wanaongoza ma unité za M23. Sasa wako wanakuja kutoka axe ya maeneo ambako panaitwa Tongo Kanaba. Tongo Kanaba iko mu territoire ya Rutshuru, mu region ya Nord Kivu, mkoani Kivu ya Kaskazini. Wakati wanakuja, kumbe wazalendo tayari walikuwa wamekwisha kuwaona kwamba hawa jamaa wanakuja njia hii. Unajua wazalendo wako sehemu zote, kila mtu ni mzalendo. Tutakuwa ni wakati wa Somalia, wakati Marekani ilienda kuvamia Somalia, kila mtu anakuwa ni ni mwanajeshi. Kwa hiyo ukikaa nyuma ya mlango ya mtu mwenye ile nyumba iko na bunduki anakutwanga ya mgongoni. Ukikimbilia chooni kuna mtu anakutwanga ya kichwani. Kwa hiyo Marekani ikashindwa, ikasema hapana, tutaishia hapa, tutafute jinsi ya kurudia. Wakimbia. Kwa hiyo wakapewa taarifa, bwana, kuna jeep tatu zinakuja, ndani yake kuna Land Cruiser moja. Wakaweka ambush. Ni kama sinema vile, lakini sio sinema, ni reality. Walivyoweka ile ambush pale, magaidi wanakuja hao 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 hao, wakakungutwa, wakakungutwa. Hakuna hata mmoja ambaye alifanikiwa kutoka ndani ya ile ambush. Ingelikuwa kwamba umeona jinsi moto huko unawawakia watu, jinsi moto huko watu wako naungua ndani ya ule moto, unaona bwana, kama hawa jamaa hawarudii tena nchini, kama warudii tena nchini, lakini wanajiweka masikio nguvu, kwa sababu wamekwisha kudanganywa juu ya nchi, wamedanganywa juu ya Kongo. Wao sasa wanakubali tu kuja kufia huku, wakati huku sio kwao. Unaona, Mkongo kabia zile 445 tribu, amuna tribu ya Watusi. Les Tutsis congolais n'existent pas, n'existent pas. Tutsi congolais mu 445 tribu ya Congo hakuna fasi imeandika seme Mutusi, hakuna. Sasa mweye mnasema sema mko wa Kongole, mko wa Kongole wa wapi? Tunajua mko ba réfugiés congolais. Là ça va, kila mtu anajua que vous êtes les réfugiés congolais na mliletwa hapa. Nafikiri mlisikia intervention jana za Baraka1 TV kusio gisi watazamaji wetu wako wanazungumzia pale. Yenyewe ilibafungulia milango ni ONU. Wakati ya vita kule kwenu mnauana mwe kwa mwe, boju mnazoea kuana, mnachinjana, mnachomeana na manyumba. ONU ikalomba Zaire ibafungulie muingie. Na hapa ni wakati hapa juzi juzi. Kuna wakati ingine ya ukoloni Wabelgiji walikuwa wanaenda kuchukua main d'oeuvre, wafanyakazi wa mashamba, wa kufuga na ni mang'ombe, wa kuchunga mang'ombe, ndio wanaenda chukua Wanyarwanda wanawaleta mnani Mkongo. Ushaelewa? Mubembe asingechunga ng'ombe. Hizi ni stories za zamani. Nitawaleteni hizi taarifa, hii histori gisi hawa jamaa walikuja mpaka mtasema kweli Baraka1 TV kweli. Tungali natengeneza hivi, niliwaambia tena hivi kwamba hii tungali tunatengeneza. Sawa. Kwa hiyo mkianza kuleta propaganda hapa kudanganya watu gisi Kagame iko na danganya watu, mtaishia bure nani Masisi. Mtaishia bure Rutshuru. Mtaishia bure Lubero. Unaona? Na hakuna siku mtaenda fasi. Mtaisha tu, mtateketea, mtateketea, hamtaenda fasi. Tumieni akili nyinyi ambao mko mnadanganywa na Paul Kagame. Mko mnadanganywa sana. Utakuta mtu yuko na commenter kwa Baraka1 TV, ana commenter, anadanganya, anawaita wazalendo kwamba ni wauaji, wazalendo ni wanyang'anyi. Depuis kama mzalendo akakuwa muuaji ama mnyang'anyi. Ndio gani? Mtu mwiko anatetea na nchi yake unamuita sema ni muuaji, ni mnyang'anyi. Kama wewe ndo unakuja na silaha kuja kuniua na mimi najitetea na kuwahi, utaita muuaji? Umuke je sois fou. Na mimi sitashindwa kuambia, mtaniita sasa niko tribale, niko mbaguzi, je m'en fous. Muite gisi mnataka, mfanye gisi mnafanya, lakini niko nasimamia misingi ya nchi. Siwezi enda kuishi Rwanda jamais. Sitaenda ishi Burundi, Tanzania, Kenya, wapi jamais. Niko Kongole na nitabakia kuwa Kongole. Sawa, hii ni ardhi yangu, ya mama yangu, ya baba yangu, ya babu zangu, ya Wakongomani ndugu zangu. Kwa hiyo lazima tutatetea taifa letu kwa njia zote zile. M23 iko natumia media zao kueneza propaganda. Amko mnaona media ziko zinatoka Rwanda zinakuja zinaingia. Unaona? Mpaka jinsi mko mnafika kule ma Mozambique mnajifanya kuwa mnakuwa watu wa Mozambique. Hii jeshi la Rwanda ambalo limeenda Mozambique sasa hivi, kuna wengine wanaanza kujiinfiltrate kujiita kwamba ni watu wa Mozambique. Unaona? Kuna ndugu yetu mmoja yuko Mozambique ananiambia bwana, kuna mzee mmoja huku na familia yake wanakuja wanajiita sema ni watu wa Mozambique. Wakati wako wanahojiwa sasa maswali haeleweki. Baadaye tena anageuka je suis Congolais. Congolais unaongea lugha gani na ni Mkongo? Hajui. Kiswahili hajui. Kifaransa hajui. Eringara hajui. Nini hajui. Sasa huko Kongore unaongea lugha gani? Analetewa Kongole pale, muongee naye sasa. Hawezi kitu. Hawezi kitu. Ngoja mnasema Rajabu anadanganya. Tumsikilize ndugu yetu kwa taarifa ambayo habari ambayo amenitumia.
Bonjour, bonjour papa journaliste. Unaendelea aje na hali? Sawa, na sisi tuko salama, tunamshukuru Mungu na tuko tunakuombea sana Mungu akulinde na wewe akuepushe kabisa na hizi jaribu za watu watakuwatakia. Vraiment Mungu angekusaidia kupatia protection moya nguvu juu papa, uko na unafunua mambo ya zamani, uko unaonesha bakongole vizazi vya sasa mambo yenyewe ilipitikana, mambo yenyewe tulikuwa tujui mu generation yetu tunaanza kuvijua kwa sababu ya Baraka TV. Vraiment naipongeza sana hii Baraka TV, inafanya kazi kubwa sana mu RDC. Kati ya michango ambayo inatokea kule katika hii vita, Baraka TV nayo inasaidia sana vraiment. Naipongeza sana radio yetu kama ni TV yetu, naipongeza sana vraiment, iendelee kufanya kazi. Nakwambia papa journaliste, ewa, nakwambia wenye baronde biko na vituko huku. Jana kulitokea kimwa kituko huku hivi huku Mozambiki. Basi ba Mozambiki balitaka kufanya sensa. Wakati wanafanya sensa, baliitisha ba refugee bote benye bako Mozambiki baende baweke majina yabo ku systeme na watoto wote baweke ku systeme. Basi tukaenda sie wote. Wakati tulifika kule vile, bakaanza kuita kila mmoja mmoja, huko kabila gani? Niko Kongole, mwingine niko hivi, mwingine niko hivi. Bakafika kwa mwa papa umoja hivi ni Rwande, bakamuuliza sasa, eh bwana, we uko wa wapi? Akaanza kuongea lugha ya asili ya huku, unasikia. Sasa wakamuuliza, wewe unaongea lugha ya asili sawa, sio tuko tunakuuliza Mkireno, sio wengine tunajua lugha za asili, lakini ni watu wanatokea Maputo ndio wanakia kuwaleta wapi, watu wanatokea mkapitali ndio wanawalitaka kuima province wakiwa travailler. Sasa bakakutana na mtu mwana anaongea lugha ya asili ya hapa, na yeye hawajui kuongea lugha za asili ya hapa, malgré ni wa Mozambique, ni wa Mozambique ba travailleur ba gouvernement. Basi ule Rwande bakamuuliza, ewa, si hapa tunaongea ni ki Portugais na lugha za mingi za asili, kama tuongea lugha za Maputo, kama tuongea lugha, lakini hizi lugha za hapa za chini sana sasa tuzijue. Akashindwa kuongea Kiportugi ule papa. Bakamuuliza mafaso zote, bakamuuliza basi sawa, ngoja tutafute mtu mwana anaongea lugha ya asili ya hapa, ni travailleur wa hapa, na yeye akuye aongee hii lugha ya hapa. Bakatafuta ule travailleur wa hapa hivi akiwa ongea lugha ya asili ya hapa. Bakaanza kuongea na ule mtu lugha ya asili, bikashindikana, hawakuelewana na ule mtu. Ndio maana kitu lugha ya watu ni lugha ya watu tu, wewe hata ujifundishe je, pata kukamata tu. Basi bakamuuliza, ewane, sisi tunapenda tujue mzuri, kwa sababu unaonekana wewe hauko Mozambiki, utuambie kama uko mtu wa Malawi wala kama uko mtu wa wapi. Yeye akasema, ewane, mimi ndasema tu ukweli, mimi niko Mkongomani. Yeye akasema kwamba ni Mkongomani. Sasa bale wakasema, kama uko Mkongomani sawa, Kongo inaongea lugha ngapi? Na wewe unaongea lugha gani ya Kongo? Na Kongo unaishi fasi gani? Ulikuwa unaishi fasi gani? Wapi ulitokaga Kongo? Na Kongo kwenyewe hapajui. Akashindwa kurepondre ile question. Bakasema hapana, sazimoa huyu mtu haelewi Kiportugi, ngoja tutafute wamama Bakongole yuko hapa nje tuwaulize. Basi bakaita umwa frere Kongole, akaingia mule ndani. Ule frere Kongole akaenda, bakamuuliza ma question, eh bwana, sisi tunapenda tujue huyu mtu anasema kwamba ni Kongole, kumbe sisi tunapenda utuulizie naye anatokea Kongo sehemu gani, na yeye alikuyaka pa mwaka gani, juu tuangalie tutamregistre mu liste ya ba réfugiés wenye biko mu pays ya Mozambique. Muzee Bakaanza kuongea français, kuongea français hajui. Ewana, tuongee sasa lugha gani ya Kongo? Kiswahili hajui, Lingala hajui. Bakamuuliza, sasa huyu ni Mkongomani wala sio Mkongomani? Mbona hii âge iko nayo ni âge ya kabambi? Ni mtu mzima, ni âge moya ewa ya juu sana. Anaweza kuwa kama vile mzee wa ma 50 hivi, ma 50 wala ma 47 au ma 49 uko naona. Basi ule mzee ikashindikana. Sasa sie kama vile Bakongole tukaanza kujiimaginer, hapana, iko saa watu wanakuwa ni iko ni Baburundi wala ni Barwande, uko nasikia. Sasa pale pale ule mtu akasikia boga kuona kumbe hapa ni Wakongomani na basha banataka kunikamatisha, ndo akaanza kusema sa ukweli, mie niko Munyarwanda. Ile kusema kwamba yeye yuko Munyarwanda, sie Bakongolesa tulisikia vile tukakasirika. Papa journaliste, tulikamata shenzi kuanza kupiga vipazi, kuanza kupiga vipazi, kuanza kutia makofi. Bale wa polisi wakasema, jua nini mnamupiga? Mnajua kama mko kinyume na sheria. Tukasema kama sisi tuko tunahangaika hapa kwa ba réfugiés hapa mwa pays yenyu, ni juu ya hizi imbwa za Barwande ziko kia kubadilisha ma nationalité, tunasema kama ni Bakongole, kumbe ni Barwande. Mikosi moya ya nguvu sana vraiment. Ndugu journaliste, ilikuwa ni ajabu leo. Tukasema kumbe wa watu basha infiltrer mpaka mapei ya Mozambique, mpaka ma South Africa, mpaka ma Malawi, bashajiita ni ba Malawite. Vraiment ni huzuni sana kwa hawa watu, na Mungu atawahukumu, Mungu atawahukumu, na hukumu yao iko kwenye moto, iko nani, iko jikoni. Hukumu yao iko jikoni, na itafika tu siku, itafika siku ile Rwanda itateketea, Rwanda itateketea, itakuwa nchi ya kwanza kuteseka mwa hii dunia, na hawatapata hifadhi yoyote ile hapa mwa Afrika, kwa sababu watakuwa washajulikana tabia yao.
Nafikiri umesikiza hiyo. Umesikia hiyo? Sikuinvente, sikutengeneza. Ndio kisa hawa jamaa viko hivi. Sasa Kagame iko na badanganya. Shauri yenu. Kwa hiyo General Dominique Kamanzi, kiongozi wa movement wa CMC VDP Wazalendo, ndio alifanikiwa kuweka huo mtego, hiyo ambiscade, na kuweza kuwasambaratisha, kuwaangamiza hawa magaidi wa RDF ambao wanavaa ngozi ya Alliance Fleuve Congo pamoja na M23. Kamanzi anasema kwamba tumewasambaratisha magaidi hao ambao walikuwa ndani ya magari matatu, katikati likiwa gari la Land Cruiser ambako ndani kulikuwa kuna Kamanzi. Ushaelewa? Na akasema kwamba kama tunafanya hivi ni kwa sababu tunaunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaunga mkono rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye aliweza kuchagua pamoja na Conseil ya Sécurité kwanza, chaguo la vita kwanza, tupigane kwanza, kwa sababu tumekwisha kuzungumza sana na hawa jamaa, tumefanya mazungumzo sana na hawa jamaa. Hii vita ambayo iko inaendelea sasa hivi Kongo ni sababu ya mazungumzo ambayo yalifanyika Sun City, yalifanyika Nairobi, yalifanyika wapi, Afrika Kusini, ndo huko wapi. Donc ile yote movement ya ma CNDP, RCD, vitu gani, ndo hii vita yenye iko inaendelea sasa. Jinsi rais hataki kuzungumza na hawa watu tena, na sisi tunamunga mkono, tutaendelea kuwatwanga, tutawasambaratisha mpaka watabaki kuwa mbolea ndani ya nchi hii. Kamanzi huyo, General Dominique Kamanzi, mzalendo wa nguvu. Kisha uniambie general kama huu Kamanzi, kazi kubwa ambazo iko nafanya hivi, nikose kumpelekea saki 10 za unga, saki 5 za maharage, saki 5 za mchele, mafuta, sabuni kabisa. Nikose kufanya hivyo? Hebu tuambiane tu kwanza, kazi yenye Kamanzi anafanya Dominique, na sio yeye tu, pamoja na wengine, tukose kuwapelekea chakula, walilie kwamba oh, tunakosa nani bunga. Kichwa kimoja cha soda wa RDF unafikiri kuna gharama ngapi? Sasa angalia maafisa 20 wa ngazi za juu ndio waliangamia hapa. Unafikiri ni pesa ngapi hizo? Jamani, tuache kujibana bana, lazima tuendeleze hii komba.
Iko mbani yetu, tutaendeleza. Leo Rwanda wako wanalalamika, wanawake wa Rwanda wanalalamika. Ni vile tu serikali ya Rwanda ni serikali yenye inajaa uongo wa hali ya juu. Paul Kagame ni mungu wa uongo, ni mwongo mmoja wa hali ya juu. Yuko na vungavunga Wanyarwanda, anawavungavunga Wanyarwanda kiasi kwamba wanashindwa kufurukuta, hawajui wataanzia wapi, na yote ambaye yuko najaribu kutaka kuongea kakitu anapotezwa. Wewe ni nchi gani yenye haina upinzani? Democracy, which democracy? Eh? Let us talk about democracy. Democracy means what? The power of the people, from the people to the people. That's democracy. Unaona? Hiyo ndio demokrasia hiyo. Pouvoir du peuple, pour le peuple, par le peuple, sijui nini na nini ya le peuple. La démocratie, c'est ça la démocratie. Pouvoir du peuple, pour le peuple, par le peuple. C'est ça la démocratie. Est-ce que Rwanda hii pouvoir ya peuple from ya people from people to the people, est-ce que iko? Eh? Hii pouvoir ya démocratie, hii pouvoir ya peuple Rwanda, est-ce que ipo? Rwanda hakuna democracy. There is no democracy in Rwanda. Guys, I'm telling you, there is no democracy in Rwanda. Mtu yote mwenye atakuwa iko na mawazo tofauti na mawazo ya Paul Kagame is not allowed to live in Rwanda. That's true. See? That's true. No lies. If you see that you have the ideas which are different, you are not allowed to live in Rwanda. You are not allowed. And if you want to contest the power, the leadership of Paul Kagame, you will not live longer in Rwanda. They will kill you. Not even those who are living in Rwanda, even those ambao wako nje ya Rwanda. Even those ambao wako nje ya Rwanda na unaji oppose kwa ideas za Rwandan government, you will be killed. Sasa c'est grave. Unaona bwana, wamama wa Rwanda wanalilia waume zao, wasichana wale warembo wa Rwanda wanalilia kaka zao, wanalilia waume zao, wanalilia ndugu zao, lakini yote kwa masikio ya Paul Kagame anaweka pamba. Mwisho wa siku tu anaendelea kuwadanganya na kuaminisha Wanyarwanda kwamba majeshi ambayo wako wanakufia huku sio Wanyarwanda. Unaona, ya Rwanda bwana iko nadanganya watu wake kwamba na watu wake pia Wanyarwanda ambao wanaishi Rwanda wako wanadanganywa kwamba watoto wao hawako Mkongo, wanaenda mission za vita kule kwenye biko officiel sibiko mu UN na ni mu Nations Unies, muko armée rwandaise mu Nations Unies, na balienda pia ku maintenir amani Mozambique. Sawa. Sasa wale ambao wako wanachaguliwa kwenda Kongo ama kwenda kule, wanatoa vikosi kama nyinyi mtaenda kutia amani sehemu fulani, wanaletwa Kongo. Familia zao wanajua kwamba watoto wao wameenda Mozambique, watoto wao wameenda programu ya UN, la kumbe wako wanafia Kongo. Wako wanakuja kupata hizi habari baadaye sana. Ushaelewa? Kwa hiyo hata Wanyarwanda wenyewe ni mambumbumbu. Ni mambumbumbu jinsi wako wanaendeshwa na serikali yao, hawaongei, hawasemi kitu, wanateseka, wanafishwa vijana wao, wanakaa tu kimya. Sasa ile Kongo haiwezi kufanyika. People's Power, Movement for Change, M4C. So hilo ndo ambalo nilitaka niweze kuwagusia. Nafikiri tumefafanua vizuri hapa. Ya, umeelewa jinsi hao watu walikufa, walitegwa ndani ya ambush na wakatunguliwa wote 20. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuambiana na kukumbushana ili kila mtu ajue nafasi yake ni iko wapi.
Sawa bwana. Unasema Rajabu unagusa huku na huku, ndio lazima tuguse huku na huku, kwa sababu bila kugusa huku na huku watu hawataelewa. Kuna watu wana masikio vichwa, masikio vichwa, masikio mawe, masikio mawe, hapana, vichwa mawe. Vichwa mawe, masikio ungo. Masikio makubwa lakini hayasikii. Kichwa kikubwa lakini ukizito kweli kweli. Na hao ni hawa ndugu zetu hao. Nyinyi Wanyarwanda ni ndugu zetu. Mko ndugu zetu sababu ni binadamu wenzetu. Lakini act zenu ndizo hatuzipendi. Na hatutawakalia kimya. Hatutawakalia kimya. Hii ni Baraka 1 TV. So yeyote ambaye atakuwa analeta mzaa mzaa kutaka kuvuruga taratibu za B1 TV atakuwa anapata sanction. Asante sana kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka 1 TV kokote duniani. So big up sana kwa ndugu zetu jamaa na marafiki wote. Hii ni Baraka 1 TV na tunashukuru kuona jinsi apele ya operation Tusaidia Mzalendo iko inaenda inatembea na watu wako wanaanza kuelewa na kufikia kwamba wanaweza kuanza kufanya majeste yote juu. Twende tuone kina Dominique General Dominique Kamanzi maeneo ya Nord Kivu pamoja na wengine pia. So tukutane pia majira ya saa 9. Saa 9 nitawaletea uongo ambao Kagame yuko anadanganya Wanyamulenge. Ngoja kwanza niwaite kwanza Wanyamulenge juu ndio gisi wako wanajiita hivyo. Jinsi yuko na danganya Wanyamulenge. Unaona Wanyarwanda kuku aina mbili. Vita yenye ilifanyika Rwanda ikawafanya Watusi kuwadhibiti Wahutu. Wahutu wengi wakakimbia Rwanda, wakakimbilia Kongo na sehemu zingine. Na kuna baadhi ya Wanyarwanda wengine ambao hawapo katika ile kliki ya kina Paul Kagame, kisa walitoka kule Uganda kuja kuchukua Rwanda. Sawa? Wakina Masunzu, General Pacifique Masunzu na wengine. Wale wako considere comme hii bulongo ya Kongo Rwanda imewapatia. Na kuna wale ambao Wabelgiji walitaka mababu zao zamani kuja kuchunga mang'ombe na makazi zingine za nguvu nguvu. Ushaelewa? Bale Kagame akwagi na bakonsidere bale kome ni Banyarwanda. Anamazaka bakonsidere ke bale bataishi wapi Mkongo. Ndio hii vita yenye aka plan akatengeneza kwamba nyinyi sasa mbakie kule. Nyie mkaze kule sasa, sie huku tunawasaidia juu mwingie kule. Ni kidogo tu, lakini tutakuja kugusia mengi zaidi baada ya kutengeneza hii story yote.